Mataifa yote yatakusanyika.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 11:23 na 25 kuna maelezo mazuri ya kusimamia hapo, lakini ufufuo huu wa wafu utatokeaje? Ni hivi, wakati Yesu Kristo anakuja kunyakua kanisa, wale waliookoka na kukaa katika utakatifu hadi dakika ya mwisho walipokufa walikwenda mbinguni. Sasa wakati wa Yesu kuja duniani, watakatifu hawa waliokwenda mbinguni huirudia miili yao waliokuwa nayo duniani, na kufumba na kufumbua watabadilishwa miili yao wote na kuvalishwa miili mingine ya utukufu, na kwa pamoja wataungana na watakatifu waliopo duniani waliobadilishwa miili yao tayari na kupaa pamoja kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 17. Lakini pia watakatifu waliopo duniani watanyakuliwa kwa namna hii. Wengine watakuwa shambani, mmoja aliyeokoka na kukaa katika utakatifu hadi dakika hiyo atatwaliwa, na huyu mwingine ambaye hajaokoka ataachwa. Na kama wote waliokuwa wameokoka na kukaa katika utakatifu hadi dakika hiyo, wote watatwaliwa kwa pamoja. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 40 mpaka wa 41. Watu watakuwa katika mambo yao na kufumba na kufumbua, unyakuo utatokea. Wengine watakuwa kwenye uzinzi, wengine baa, wengine wanapigana, wengine watakuwa wamelala na sehemu nyingine nyingi sana. Lakini unyakuo utatokea papo hapo. Walio mbinguni watafunuliwa na kuungana na hawa walio duniani. Sasa ni vyema tujue kuhusu aina za ufufuo. Ni vyema tufahamu aina za ufufuo. Kuna aina mbili za ufufuo, mtu wa Mungu. Kuna ufufuo wa kwanza au ufufuo wa uzima, lakini pia kuna ufufuo wa hukumu au ufufuo wa aibu na kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukianza na ufufuo wa kwanza au ufufuo wa uzima kwenye Yohana 5:29, ufufuo huu umepewa majina mengine pia katika Biblia. Wanasema ufufuo ulio bora au ufufuo wa wenye haki. Na ufufuo huu wa kwanza unajumuisha wale wote waliokufa na kwenda mbinguni, yani wenye haki au watakatifu. Hawa tu ndio wenye sehemu katika ufufuo huu, watakuwa katika uzima wa milele katika mbingu mpya na nchi mpya. Huo ndio ufufuo ulio bora. Ufufuo huu uko katika sehemu mbili pia. Kuna ufufuo wa watakatifu walio mbinguni ambao watafufuliwa wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Hawa watafufuliwa kwanza, kisha kufumba na kufumbua miili yao itabadilishwa na kuungana na wale walio hai ambao nao miili yao itabadilishwa na kuwa katika utukufu. Kisha wote kwa pamoja watakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13 mpaka 16. Lakini pia kuna ufufuo wa watakatifu wa wakati wa dhiki kuu. Hawa ni Waisraeli ambao hawakumsujudia yule mnyama, yani mpinga Kristo, wala sanamu yake, na kukataa kabisa kupokea chapa ya 666 katika vipaji vya nyuso zao, na hivyo kukatwa kichwa na kuuawa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na neno la Mungu walilokuwa nalo wakati wa dhiki kuu. Hawa watafufuliwa wakati wa kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili pamoja na watakatifu wake walionyakuliwa. Waisraeli hawa baada ya kufufuliwa huku, moja kwa moja watatawala pamoja na Kristo miaka 1000 duniani. Kitabu cha Ufunuo Yohana 20:4 mpaka 6 ina maelezo kamili kuhusu jambo hili. Waisraeli ndio waliopewa onyo la kukwepa mahusiano yoyote na makristo wa uongo na manabii wa uongo pia. Watakaofaulu kufanya hivi kwa kuwa na ushuhuda wa Yesu kuwa ndiye Kristo mioyoni mwao, hata wakifa katika dhiki hiyo, watafufuliwa katika ufufuo huu wakati huo. Sasa katika kipengele cha kwanza, watakatifu watapaa na kwenda kwa Yesu mbinguni. Watakwenda mbinguni kupewa ujira wao kulingana na kazi ya Mungu walioitenda wakiwa duniani, na kwa pamoja watakiendea kipindi kiitwacho taji kwa watakatifu na harusi ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 19 mstari wa 9 kuna maelezo kamili hapo. Kipindi hiki kitakachofanyika mbinguni kwa muda wa miaka 7, na hapa duniani kitakuwa kipindi kizito kiitwacho dhiki kubwa au dhiki kuu, ambacho namna yake haijawahi kutokea duniani wala haitakuwepo kamwe. Dhiki hii itakuwa ni ghadhabu ya Mungu kwa wale wote wenye dhambi, Mathayo 24 mstari wa 21, lakini Wathesalonike wa kwanza 1:10. Na kipindi hiki cha dhiki kuu kitachukua muda wa miaka 7. Danieli 9:27 inatueleza vizuri jambo hili. Sasa kwa undani sana, naomba tutazame katika somo hili ili tujue nini kitakachofuata katika kipindi kizito kiitwacho dhiki kubwa ama dhiki kuu duniani. Tuungane sehemu inayofuata.
Kama